Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, nihusie nafsi yangu ya kwanza pamoja na kuzihusia nafsi zenu suala la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio ya Muislamu katika maisha haya ya muda, lakini pia mafanikio yake katika maisha ya kudumu ambayo ni maisha ya akhira, yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha katika suala zima la uchamungu. Na uchamungu kiufupi kabisa ni Muislamu kulazimiana na yale yote alioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, lakini pia kujiweka mbali na yale yote aliyokanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini pia Waislamu tufahamu tuko katika vikao miongoni mwa vikao vya peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha marartum biriyadhil jannati farta'u, pindi mnapopita katika mabustani ya peponi, basi hebu kaeni mtulie kwa ajili ya kusikiliza mazuri mtakayoweza kuambiwa yanayotoka katika kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vikao vya peponi Waislamu ni hizi hilaqul ilmi, vikao vya kielimu. Ndugu zangu, katika dunia tunayoishi kuna dini nyingi sana. Kuna dini ya Kiyahudi, kuna dini ya Kinaswara, kuna dini ya Kibudha, lakini pia kuna na dini nyingi. Kwa maana hiyo vyenye kuabudiwa ni vingi na kila mmoja anaitetea dini yake. Lakini pia miongoni mwa dini zilizopo duniani ni dini ya Uislamu, ambayo ndio dini ya haki na dini ya sawa na ni dini ya kweli, na mfumo wake huwezi ukaupata katika dini nyingine yoyote ile zilizoko katika hizi dini za ulimwenguni. Lakini kwa bahati mbaya iliyoko katika hizi dini ambazo ni tofauti na dini ya Uislamu, wadai wake au waanzilishi wake wanadai kuwa ni mila takatifu ya Ibrahim. Kwa maana Mayahudi wanaamini asili ya dini ya Kiyahudi imetokana na Nabii Ibrahim. Manaswara au Wakristu na wenyewe wanavyoamini na kudai kwamba dini yao asili yake imetokana pia na Nabii Ibrahim. Lakini hivi Ibrahimu haswa alikuwa katika dini na mrengo upi? Na je, haya madai wanayodai kuwa ndio sawa kwamba dini zao zimetokana na mfumo wa Ibrahim? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, am taquluna Inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu yahudan au nasara qul a antum a'lamu amillah. Hivi nyinyi watu wa dini zingine ya Kiyahudi na Kinaswara mnadai kwamba Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa na hawa asbatwi na akina Yaqubu na wengineo, hivi mnadai walikuwa ni Ibrahimu alikuwa ni Myahudi? Ibrahimu alikuwa ni Mnaswara? Hebu waulize tu swali, lakini ni swali la kiushindi. A antum a'lamu amillah, hivi nyinyi ndio mnajua hasa uhalisia wa dini ya Ibrahimu au nyinyi ndio mnajua kuliko Allah? Tafsiri yake kwamba Allah anajua Ibrahimu dini yake kuliko nyinyi mnavyojua. Lakini pia mahala pengine katika suratu Ali Imran Allah anasema, anakanusha moja kwa moja, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Kwa hakika Ibrahimu hakuwa Myahudi, Ibrahimu hakuwa Mnaswara au Mkristo, lakini Ibrahimu alikuwa katika dini takatifu ambayo ni dini ya Uislamu, dini iliyokuja kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ibada. Lakini Ibrahim pia hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akasema, waman yarghab an millata Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya walaqad istafainahu fi dunya wa innahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati min as-salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu wa Yaqubu banihi ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya hizi Allah anaeleza uhalisia wa dini aliyokuwa nayo Ibrahimu alayhi salam. Allah anasema yoyote atakayejiweka mbali na dini na mila takatifu ya Ibrahim, hakuna mwenye tabia hiyo isipokuwa ni yule anayejifanya kwamba haelewi chochote. Na kwa hakika Ibrahimu Allah alimchagua duniani katika mitume na katika watu wema, lakini pia alimchagua akhera kuwa ni katika watu wema na watu wazuri. Lakini pia Ibrahimu huyu huyu aliwakusanya watoto wake, na Yakubu pia wakati alipofikiwa na kifo aliwakusanya watoto wake na akawapa usia watakaoishi nayo katika maisha yao yote. Akawaambia, ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, enye wanangu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni dini ambayo ni nzuri na ni imara, na dini yenyewe hakikisheni wanangu, mnapokutwa na vifo vyenu msife isipokuwa mfe katika dini takatifu ambayo ni dini ya Uislamu. Kwa maana hapa Allah anathibitisha moja kwa moja kwamba Uislamu ndio dini ya Ibrahim, na dini peke yake atakayokubali Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Nabii Ibrahim ambayo ndio dini ya Uislamu. Na Allah ile amelizungumza wazi katika suratu Ali Imran, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yoyote atakayefuata dini nyingine isiyokuwa dini ya Kiislamu afahamu hiyo dini aliyoifuata haitokubaliwa, kwa sababu sio chaguo la Allah alilomchagulia Ibrahim. Hiyo dini haitokubaliwa, na pia matendo mazuri anayoyafanya katika hiyo dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu pia na yenyewe hayatokubaliwa. Lakini baya zaidi, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akhira huyo atakuwa ni katika watu waliopata hasara mno. Dini hii ya Kiislamu, ndugu zangu, ndio dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia peke yake, tofauti na dini zingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na tayari nimetimiza juu yenu neema zangu, na kubwa zaidi kuliko hayo yote yaliyotajwa, waraditu lakumul islam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini. Huu Uislamu tulionao ndugu zangu sio dini ya Ibrahimu peke yake, bali ilikuwa ni dini ya manabii wote waliobaki katika wale manabii waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salam, wakati alipopambana na Firauni kwa muda mrefu, Firauni akifanya ufisadi wa kila aina, akifanya kila aina ya fujo, alitumiwa nabii ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Lakini Firauni hakulielewa hilo, na ilifika wakati wafuasi wa Nabii Musa wanateswa na Firauni, ingawa wameshikamana na dini takatifu ya Uislamu, na Firauni yuko kinyume na hivyo. Musa alayhi salamu aliwaambia watu wake, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, enye watu wangu, ikiwa kweli mmemwamini Allah kuwa ndio Mola wenu na mmeniamini mimi ndio mtume wenu na nimekuja na Uislamu, na Firauni yuko kinyume na hivyo, kama kweli nyinyi mmemwamini Allah, basi kwa Allah mtegemeeni ikiwa kweli nyinyi ni Waislamu. Kwa maana Nabii Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu. Alislamu dinu Isa alayhi salam, pia Uislamu ndio dini pekee ya Nabii Isa alayhi salam, au kwa upande mwingine anaitwa Yesu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna fashhad bi annana muslimun. Allah anasema na Isa ibn Maryam, pindi nilipowapa wahi wa ilham, nilipowapa ilhamu watu wa Isa ibn Maryam waliomwamini Nabii Isa alayhi salam, pindi nilipowapa wahi wa ilham, nilipowapa ilham, niliwaambia enye wafuasi wa Nabii Isa, niaminini mimi Mola wenu, lakini pia muaminini mtume wenu ambaye ni Isa alayhi salam. Wale watu kwa sababu walikuwa na imani, waliposikia hivyo wakasema amanna, hakika sisi tumemwamini Allah na tumekuamini we Nabii Isa kuwa ni nabii wa Allah, fashhad bi annana muslimun, basi shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Na mitume wengine wote waliobaki pia walikuwa katika mfumo mtakatifu wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, famadha wajada man faqada alislam wa madha faqada man wajada alislam? Hivi ni hasara gani aloipata mtu alioweza kuushikilia Uislamu kuwa ndio dini yake ya haki na ya sawa anayoiamini, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia? Huyu atakuwa amepata hasara gani? Lakini ni faida gani anayoipata mtu ambaye ameukataa Uislamu na akaupiga vita Uislamu na akakaa mbali na miongozo ya Uislamu na akahakikisha kwamba anauzuia Uislamu kwa njia zozote zile? Huyu mtu anapata faida gani? Zaidi ya kwamba anajichosha, zaidi ya kwamba anapoteza nguvu zake, na mwisho yote ni kufilisika na kupata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alayhim hasaratun thumma yughlabun. Kwa hakika ya wale waliokufuru wanakesha usiku na mchana, tena wanatoa mali zao kuhakikisha wanaizuia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema watatoa sana mali zao kwa wingi, lakini pia mwisho watashindwa na mwisho watapata hasara. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi tuko katika dini tukufu, tuko katika dini iliyoridhiwa, ufahamu wewe Muislamu, ndugu yako ni Muislamu. Muislamu aliyoko Tanzania ndugu yake ni Muislamu aliyoko Kenya. Muislamu aliyoko Tanzania ndugu yake ni Muislamu aliyoko Amerika. Muislamu aliyoko Tanzania ndugu yake ni Muislamu aliyoko Kongo na maeneo mengine yote kunakopatikana Waislamu. Na hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika si vinginevyo waumini ni mandugu. Udugu wao si ni kwa sababu wamezaana, hapana, wala hawana unasaba wa aina yoyote, Isipokuwa udugu wao umekuja kwa sababu ya udugu wa kidini na imani. Na wanawazuoni wa Kiislamu, Allah warehemu, waliotangulia mbele za haki na ambao bado wako wanaishi, ambao na wenyewe wanategemea kwenda katika mbele za haki, wanazuoni wa Kiislamu wanasema udugu uko katika sehemu mbili. Udugu wa kwanza ni ukhuwatun nasaba, ni udugu wa kinasaba, wewe na baba zako wadogo, wewe na mama zako wadogo, wewe na shangazi zako na wajomba zako. Huu ni udugu wa kinasaba, umetokana kwa sababu ya kuzaana. Huo ni udugu wa aina ya kwanza. Lakini udugu wa aina ya pili, ukhuwatun imaniya, ni udugu wa kiimani, udugu wa kidini, udugu wa Kiislamu. Sasa katika huu udugu wa aina zote mbili wakasema fa ukhuwatu dini aqwa min ukhuwati nasabi. Katika udugu wote wa aina mbili, udugu wa kidamu na udugu wa kidini, wanasema udugu wa kidini una nguvu sana kuliko udugu wa kinasaba. Na wallahi na kweli, Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati mwingine alikuwa akiwapigia mifano maswahaba kuonesha udugu wao ulivyo imara na kuhusiana kwamba ni watu wamoja wasiopaswa kuachana au kuachiana au kufarakana. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwapigia maswahaba mfano, na mfano wa maswahaba ni mfano kwetu. Aliwapigia kwamba muumini na muumini mwenzake ni sawa na kiwiliwili kimoja, kama ilivyo kiwiliwili hakiwezi kuachana, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni hivyo. Yaqulu Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Ukiwaangalia Waislamu namna walivyo, waumini namna walivyo, ukiwaangalia kwa umakini na kwa undani, utawafikiria waumini hao ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili ambacho lau kama sehemu ya kiwiliwili kitapatwa na tatizo, mwili wote utakesha kwa sababu ya maumivu na kwa sababu ya homa. Namna wanavyopendana, namna wanavyopendeleana kheri, namna wanavyooneana upole, namna maisha yao yalivyo, namna umoja wao ulivyo, ukiwaangalia kwa umakini na kwa uzuri kabisa, unajua kwamba hawa ni sawasawa na kiwiliwili kimoja, kiwiliwili ambacho hakiwezi kuachana. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitupigia mifano kwa vitu vinavyoonekana ili tuweze kuamini kwa kina zaidi kuhusiana na kitu cha kiimani ambacho hakionekani kwa macho. Wakati mwingine aliwafananishia maswahaba na sisi kwa ujumla kwamba muumini kwa muumini mwenzake ni sawa na jengo moja, pale aliposema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka baina asabi'i. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukimwangalia muumini kwa muumini mwenzake, namna walivyoshikana na namna walivyo imara, namna wanavyoishi pamoja na namna wanavyopendana, utafikiria ni sawa na jengo moja, jengo ambalo kuta zake zimeshikana, haziwezi kuachiana. Mtume alipozungumza maneno haya akawaonesha kwa vitendo, washabbaka baina asabi'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikanisha vidole vyake namna hivi kwamba waumini hawaachani wala hawaachiani, namna walivyong'ang'aniana katika umoja wao. Hii mifano ni miongoni mwa mifano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwapigia maswahaba na sisi kwa ujumla, mafunzo kwa wote, ili tuweze kujua kwamba Uislamu ni sawa na jengo moja na Waislamu hawafai kumeguka wala kuachiana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik, hadithi katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Mtume anamkanushia ukamilifu wa imani yule ambaye atakuwa hawapendi ndugu zake Waislamu, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi tena wallahi, hatakuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu, imani yake itakuwa ina mapungufu, imani yake itakuwa ina shida. Mtu ambaye Hatawapendelea ndugu zake mazuri kama anavyoipendelea nafsi yake. Ikiwa wewe unapenda mafanikio kwenye maisha yako, basi penda na mafanikio kwa ndugu zako Waislamu. Na kinyume chake pia ni hivyo hivyo, inakubalika. Ikiwa wewe hupendi kupatwa na mabaya na mabalaa, basi hilo lichukie kwa ndugu zako Waislamu. Lakini tofauti na maisha yetu ya leo, Muislamu hapendi Muislamu mwenzake afanikiwe, bali Muislamu huyu huyu wa zama hizi, Muislamu mwenzake anapoingia kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye dhiki, yeye kwake ni faraja, yeye kwake ni furaha, na anaonesha na furaha na wala hajali kitu chochote, bila kujali kwamba anafurahikia kiwiliwili chake kupatwa na shida au kupatwa na matatizo. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanatakiwa wapendane, na huu ndio udugu wa kweli. Angalieni Waislamu watukufu, namna Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyowajenga maswahaba katika hili suala la Waislamu kupendana, kujenga udugu wa kweli. Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Abu Huraira anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Siku moja tuko msikitini tumekaa na Mtume, mara akaja mtu mmoja alikotokea hatujui, lakini ni mtu katika Waislamu. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulallah inni majhudun, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi napitia wakati mgumu sana, maisha yangu ni shida, chakula nyumbani hakuna, hapa niliko kwenyewe nina njaa, kila aina ya mabalaa mimi nayapitia, maisha yangu ndo kama hivyo tena, ni ya kuungaunga. Kiufupi hata hapa niliko pia nina njaa, sina namna. Kana kwamba anataka kumwambia ya Rasulallahi atuimni, ewe Mtume wa Allah nilishe, nisaidie, nipe chakula, familia yangu ina wakati mgumu, hali ni ngumu ya Rasulallah. Sasa bwana yule alipomweleza maelezo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa arsala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam ila ba'd azwajihi, Mtume akamteua mtu mmoja, hebu nenda kwa wake zangu kaangalie chochote, nenda kwa mke wangu fulani. Yule bwana akaenda kwa mwanamke yule wa Mtume akamwambia, ya Rasuli wa Allah, anataka chakula msikitini, kuna bwana anaomba, hana namna, ana njaa, familia yake anateseka, wanapitia wakati mgumu, kwa hivyo Mtume ameniagiza unipe chakula. Mwanamama yule akasema, ambaye ni mke wa Rasulullah, mama yetu, taka bilhaqi ma indi illa maun, na hapa kwa yule ambaye amemtuma mtume wake kwa haki na kwa uadilifu, mimi hapa nyumbani kwangu sina chochote zaidi ya maji, sina chochote. Hebu nenda kwa mwenzangu mwingine, mke mwenzangu mwingine. Yule bwana akaenda kwa mke mwingine, anamwambia maelezo hayo hayo, walladhi ba'athaka bilhaq ma indi illa maun, na hapa kwa yule ambaye amemtuma mtume wake kwa haki na kwa uadilifu, sina chochote mimi nyumbani kwangu isipokuwa maji. Hebu nenda kwa bibi fulani, mke wangu mke mwingine. Yule bwana akazunguka kwa wake zake wote Mtume sallallahu alayhi wasallama, kila mwanamke anasema hakuna nyumbani kitu chochote. Yule bwana akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, nimepita kwa wake zako wote, hakuna mwenye chakula, kila mmoja anasema nyumbani hakuna kitu, kuna maji tu peke yake. Hasa Rasulullah afanye nini? Na lazima amsaidie huyu, ni sahaba, ni muumini huyu. Mtume akalitangaza kwa maswahaba wake, man yudhayifu hadha laila, enye maswahaba wangu, ni nani atakayechukua dhamana ya kwenda kumdhamini na kumsitiri huyu ndugu yetu Muislamu? Nyumbani kwangu hakuna chochote. Faqala rajulu min al-ansari, mtu mmoja katika maanswari, watu wa Madina. Faqala ana ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, mimi niko tayari nitamchukua huyu ndugu yangu na niende naye nyumbani ili niweze kwenda kumsitiri kwa shida alionayo na kwa njaa alionayo. Yule bwana akamchukua mgeni yule akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akamwambia mke wake, akrimi dhaifa rasulillah sallallahu alayhi wasallama, ewe mke wangu, huyu ni mgeni nimetoka naye msikitini na ni mgeni wa mtume sallallahu alayhi wasallama, Hebu mkirimu kwa kumpa chakula mgeni wa mtume wa Allah. Faqalat imratuhu, yule mke wake akasema, ma indana illa qutu subiani, mume wangu nikuambia hata sisi siku ya leo hatukuwa na chochote hapa nyumbani isipokuwa tu chakula kilikuwepo ni kidogo na ni kwa ajili ya watoto wetu. Maana yake hata mimi na wewe usiku wa leo tusingekula kwa sababu chakula ni kidogo, na chakula hiki ni kwa ajili ya watoto wetu tu, kwa maana hatuna kitu chochote na tayari wewe umeshakuja na mgeni. Yule bwana akamwambia mke wake, isiwe shida, cha kufanya hayii toamaki, kiandae hiko chakula chako, wanawimi subiyanaki idha aradu al-asha, na hao watoto wako wakiinuka hali ya kuwa wana njaa na wanataka chakula, wabembeleze walale njaa. Kisha baada ya hapo chakula hiko kiandae, alafu kisogeze mezani ili mgeni asije akaona ni kidogo, basi utazima na taa, utajifanya kama unaitengeneza, mara unaizima taa ile. Alafu wewe na mimi tutakuwa tunatafuna ndimi zetu kwa kuonesha mgeni kwamba tunakula pamoja, lakini kumbe anakula peke yake. Mwanamama yule kwa sababu alijazwa imani na tauhid, kwa sababu alijazwa dini, na kweli alifanya hivyo. Alikuwa yuko radhi watoto wake walale njaa ili mgeni ambaye ni muumini mwenzake, mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam apate chakula. Kweli mwanamke yule akafanya kwa maelekezo alivyoelekezwa na mume wake, chakula kikaandaliwa, akajifanya kama anatengeneza taa, akaizima, akasogeza chakula gizani. Mume na mke wakajifanya kama wanakula, kumbe wanatafuna ndimi zao. Lakini wawili wale, riwaya inasema fabata tawiyaini, wakalala njaa bila ya kula chochote. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, ghada ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walidamka, yule bwana alidamka na yule mgeni kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Walipofika kwa Mtume wakamuona Mtume anabashasha na anatabasamu. Kisha Mtume akatamka maneno akasema, ajaba Allahu min sani'ikuma, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amestaajabu kwa ukarimu na wema mlioufanya wa kulaza watoto wenu njaa, nyinyi wenyewe mkalala njaa, ili ndugu yenu Muislamu apate chakula. Allah swala hili amelistaajabu kweli kweli. Muda huo huo wakati Mtume anayetoa maelezo hayo, fanazala qaulullahi subhanahu wa ta'ala, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hakika miongoni mwa tabia za watu wema utawaona wanawapendelea ndugu zao Waislamu zaidi, hata kama kile walichowapendelea nacho na wenyewe wanakihitaji. Lakini Allah akasema yoyote atakayedhibiti ubakhili wa nafsi yake, basi mtu huyo ndo atakayekuwa amefaulu. Hakuna kilichowaweza hao wanandoa waliweze hilo, ndugu zangu Waislamu, isipokuwa ni ule udugu wa kweli. Sasa hebu jiulize, mimi na wewe leo tuko tayari au uko tayari au mimi niko tayari leo watoto wangu walale njaa kwa sababu ya ndugu yangu Muislamu? Je, niko tayari mimi na mke wangu na watoto wangu tulale njaa kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu? Je, wewe Muislamu uko tayari upitie shida na tabu kwa sababu ya ndugu yako Muislamu? Huu ndio ndugu wa kweli ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliutengeneza kati ya maswahaba, udugu ambao sisi leo umepotea kabisa. Bali usije ukashangaa Muislamu wa leo hata salamu kukupa inakuwa ni shida. Acha kukupendelea mazuri ili yeye akose, kule kukupa tu salamu kwake yeye ni shida. Tuko mbali na udugu wa Kiislamu. Waislamu watukufu, naombeni nimalizie. Kwa wale waliosoma katika vitabu vya tarehe, kuna vita ambavyo viliwahi kutokea vinaitwa Maarakatul Yarmouk. Maarakatul Yarmouk, ambavyo vita hivyo vilipiganwa katika maeneo ya Syria. Wanawazuoni wa Kiislamu au wanawazuoni wa tarehe wamekhtilifiana hasa hivi vita vilikuwa ni mwaka gani. Wako waliosema vita hivi vilitokea mwaka wa 13 Hijiria katika utawala wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini pia wako wanaosema vita hivi vilitokea mwaka wa 15 katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wallahu a'la wa a'lam. Na hii ndio kauli ambao wanawazuoni wengi wanaipalilia sana na kuonesha kwamba ni kauli yenye nguvu kwamba vilitokea katika mwaka wa 15 Hijiria. Lakini alimuhimu vyo vimetokea mwaka wa 13 Vyo vimetokea mwaka wa 15, alimuhimu ni tukio limetokea. Ishu haiko kwenye ikhtilafu za miaka, alimuhimu ni tukio limetokea. Sasa katika hivi vita vya Yarmouk, maswahaba walipigana na wanajeshi wa Rumu au wanajeshi wa Roma. Walikutana katika vita hivyo. Waislamu walikuwa ni wachache sana. Wanakadiriwa Waislamu walikuwa kama 100,000 hivi. Lakini Waroma wanakadiriwa walikuwa kati ya 900,000 au 700,000. Maana yake walikuwa ni wengi sana. Ni makadirio ya wanawazuoni. Sasa alimuhimu vita hivyo, kabla ya kupigana, baadhi ya Waislamu walianza kufa moyo kwamba je, sisi ni wachache, wale ni wengi, lazima tutashindwa. Na kama inavyojulikana siku zote, wengi ndio wanawashinda wachache. Mpaka sahaba mmoja anaitwa Ikrimatu ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu alizungumza maneno, anawaambia maswahaba wenzake, laqad qataltu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi mawatina, kwa hakika mimi Ikrimatu ibn Abi Jahl nimepigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vingi sana, wala sikuweza kukimbia. Ikiwa nimepigana pamoja na Mtume sikuwahi kukimbia, wa afirru minkum al-yawm, hivi leo kweli ndo nitakimbia? Hapana, haiwezekani kukimbia. Fanada bi'ala sautihi, akasema kwa sauti ya juu sana, akatangaza tena kwa sauti ya juu sana, akawaambia maswahaba wenzake, man yubayi'uni ala al-maut, ni nani atakayenipa mimi bai'a, ni nani atakayenipa mimi ahadi, tukafunga ahadi kwamba tutapigana mpaka tufe. Maswahaba wawili wakajitokeza. Miongoni mwa hao waliojitokeza ni Al-Harith bin Hisham radhiyallahu ta'ala anhu, na wa pili aliyojitokeza ni Dhiraru ibn al-Azwar. Dhiraru ibn al-Azwar wakawa wamejitokeza kwamba tunakupa bai'a Ikrima, tunakupa ahadi Ikrima, tutapigana tukiwa tumeshikana bega kwa bega mpaka kufa kwetu. Kwa maana wakawa jumla ni watatu, kuna Ikrima bin Abi Jahl, kuna Al-Harith bin Hisham na kuna Dhiraru ibn al-Azwar. Vita vikaanza, ndugu zangu Waislamu, na katika vita hivi walikufa maswahaba kadhaa. Wakati vita vinaendelea, Ikrima akajeruhiwa vibaya, akawa amedondoka chini, na Al-Harith bin Hisham akajeruhiwa vibaya, akawa amedondoka mbele yake kidogo na Ikrima. Dhiraru bin al-Azwar akajeruhiwa na vibaya, akadondoka pembeni yake mwa Ikrima. Lakini walipodondoka kwa majeraha, Ikrima akasikika anasema, uridu ma'an, mimi nina hali ambayo ni ngumu sana, naombeni mniletee maji, hali yangu ni ngumu. Sasa wale wanaowahudumia wapiganaji, akafika pale na glasi ya maji, akaanza kumpa Ikrima maji ili anywe. Wakati Ikrima amechukua maji yale anataka kuyanywa, mara anasikia Al-Harith bin Hisham pembeni hapo, waliowekeana ahadi, anasikia Al-Harith bin Hisham anasema, uridu ma'an, hebu niletee na mimi maji, hali yangu ni ngumu sana. Ikrima akamwambia yule bwana, idfa'ha ila Harith bin Hisham, hii glasi siko tayari kuinywa, ingawa nina hali ngumu. Maadamu Al-Harith bin Hisham anataka maji na hali yake ni ngumu, basi glasi hii ipeleka akanywe Al-Harith bin Hisham. Glasi ilipofikishwa kwa Al-Harith bin Hisham, mara Al-Harith bin Hisham akasikia Dhiraru bin al-Azwari anataka maji, uridu ma'an, ninaomba maji, hali yangu ni ngumu sana. Al-Harith bin Hisham akasema, idfa'ha ila Dhirara, glasi hii mimi siko tayari kuinywa, ingawa hali yangu ni ngumu, hebu mpelekeni ndugu yangu Dhiraru bin al-Azwari, huende kawa hali yake ni ngumu zaidi. Sasa riwaya zinasema fatadafa'uha bainahum, ile glasi iliendelea kuzunguka kati yao. Yule pengine ndugu yangu Muislam ana hali ngumu kuliko mimi, mpelekee akanywe, mimi nikose. Mara glasi inafika pale, mpelekee yule, huenda hali yake ndugu yangu ni ngumu kuliko yangu, mpelekee akanywe. Glasi ile iliendelea kuzunguka kati yao hata matu jami'an, mpaka wakafa wote. Walam yashrab ahadun minhum, hakuna hata mmoja alioinywa ile glasi. Ile glasi ikawa imerudi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mapenzi ya kweli. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wako tayari hata yeye Adhurike, lakini ndugu yake Muislamu apate. Na haya ndio mahaba na ndio mapenzi na ndio udugu wa kweli aliotengeneza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi na nyinyi tujitathmini, tuko katika boma hili tunapendana kwa kiasi hicho? Je, udugu wetu ukoje? Udugu wetu tulionao ni udugu wa kweli wa kidini au ni udugu wa kimaslahi? Kwa hii mifano miwili tutosheke nayo, lakini mifano iko mingi. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, tupendane na udugu wetu tuuimarishe na tuhakikishe hatuachiani, kwani Waislamu ni mandugu, Waislamu hawafarakani. Waislamu wanakosana tu kwa baadhi ya mambo, lakini baada ya hapo wanarudishana kuwa pamoja na wanavumiliana kati ya yale yanayojiri kati yao. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.